Eh?
Sasa mtu kama Kisugu anaenda kupitisha mchango aende. GB 64 kaachwa hivyo. Nenda Ilala.
Kisugu si yupo lakini au kaenda?
Wapi? Aende wapi kachangisha ile hajatimia? Unaenda masiala.
Eh?
Sijui naenda kushangiliwa na 500,000 kaenda Mzalamu peke yake ndo kalipa 500,000.
Mzalamu peke yake.
Peke yake ndo kalipa 500,000. Kina Egi Simba wote hapo.
Ah.
Angalia Yanga ilivyoenda South Africa. Angalia Yanga ilivyoenda kucheza finali. Angalia mashabiki walioenda. Hakuna shabiki aliyoambiwa hela, lete passport hii. Angalia watu walioenda Kongo hapo mechi na Mazembe.
Timu kama hizo kubwa sisi zinatafuta tu wadhamini, watu wanasafirishwa, ngoma inaenda.
Ndio nakwambia, ndio kwanza kuhitaji timu kubwa ndio unahitaji Yanga peke yake nchi. Angalia watu wameenda Kongo, watu wamesafirishwa mpaka kulala, wamesikia kuna mtu kaambiwa apeleke 500,000. Hii inatia aibu, inabidi mabadiliko yanahitajika. Watu kuendesha ujanja ujanja watakuja kugaili siku yake.
Endelea.
Si ushanielewa?
Nakuelewa vizuri. Kwa hiyo Nassoro, ukiwaangalia Simba unaona wanatoboa.
Ujue mpira una matokeo yake. Ila kule mechi ya kule inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wasubiri hapo. Waje kujiandaa, ila tunachowaombea sisi kule wasiruhusu goli nyingi, kwa sababu Mwarabu nyumbani kwake ana mambo mengi. Akichukua lungu 5 au 4 ujue hapa shughuli imeisha.
Eh?
Ukisikia akachukua lungu 4, 5 au 3, baba Jeni bye bye, tutaonana mwakani.
Lakini Simba hii unaiona cha kufanyiwa hicho? Kufungwa goli 3.
Hii Simba ya kawaida mno. Simba hii ya kawaida mno, tofauti na Simba za nyuma. Hii ya kawaida mno. Hii ukuta mbovu, na hii ikishambuliwa sana. Simba hii uzuri wake ikishambuliwa sana inapunguza mashambulizi wenyewe. Maana wanajifunga kusudi wasishambuliwe.
Wewe umuone Shemalon kabaki.
Si ndio nani?
Shemalon kabaki.
Nikakwambiaje? Hata angeenda huyo Shamalona naye kila siku anajiweka mwenyewe. Simba hii ikishashambuliwa sana, inapushiwa sana. Kwa hiyo inaruhusu ifungwe kusudi isishambuliwe.
Bwana wao wameingia kwa kina, wamefika pale katika ardhi ya Misri Ismailia, lakini anayeogopeka sana ni Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua. Wa Misri wameingia mchecheto katika hao wachezaji.
Wa Misri unawajua vizuri. Unawajua vizuri wa Misri ndani ya ardhi yao. Tusubiri mechi icheze kama wa Misri wana nani? Wa Misri, ukizungumza ligi ya Misri, timu yote ya Misri ndani ya Afrika hakuna mtu anamuogopa wao.
Eh?
Kwa sababu wao ndio wanaamini ligi yao namba 1. Labda nikwambie kwa nikuweke wazi. Wa Misri wao ndio ligi yao namba 1 Afrika mzima hii. Na wao sio wanajidanganya. Kama sisi maana tunadanganywa sisi hapa, sijui tupo wa sita.
Wanamaliza.
Hapa maana sisi tunadanganywa tupo wa sita, duniani sisi tupo 20 na wakati duniani tupo 106.
Tunadanganywa na nani tena Nasoro?
Sina shirikisho na tudanganya. Si wa sita tupo. Hapa tunadanganywa tu, si wa sita tupo. Na ligi inavyoenda huwezi sisi tukawa wa sita. Hii hapa nakwambia, sisi hatuwezi kuwa wa sita kwa ligi inavyoenda. Yaani ligi inaendeshwa kwa magumashi tu wa sita. Afrika ipo hivyo. Yaani sisi hapa na South Africa, ligi bora ikawa Tanzania kuliko South Africa. Wewe na kuingia akilini.
Si kwa ubora waliokuwa nao.
Ubora gani sisi tunao? Kuna timu gani hapa imechukua kombe? Tuite bora.
Kwani South Africa kuna nani kachukua kombe?
Mamelodi kashachukua ndoo, hujui?
CAF Champions League.
Kaizer Chiefs kashacheza finali. Orlando kashacheza finali. Sisi hapa timu moja tumecheza finali Yanga Afrika. Mpaka leo hapo tunakaa tunasema sisi namba 6.
Mbona Simba kacheza?
Ligi ujue labda nikusimulie, sisi tusidanganyane. Ujue sasa hivi zamani ndio tunadanganyana. Sasa hivi ujue mpira watu wanasoma, watu wanaangalia.
Ndio.
Si ushaelewa? Masuala ya kudanganyana zamani. Leo hii unaenda kutuambia sisi na Kongo ligi bora sisi.
Kongo imeshuka Nasoro kwenye viwango.
Imeshuka kwa nini? Mwaka jana Mazembe imecheza nusu finali, si nani kaza nusu finali? Ndio ligi imeshuka hiyo. Kwa hiyo sisi tumepataje ubora huo? Kwa hiyo wale waliocheza nusu finali na sisi tulioishia robo finali, kwa hiyo bora sisi robo finali, wazuri wale wameshuka waliocheza nusu finali. Na ndio kwa sisi tunadanganyana sana.
Bwana mimi Nasoro niweke nukta hapa.
Hapo kabla hujaacha nukta, nataka kuongea kitu kimoja. Shirikisho sisi tunawaambia tushawachoka kwenye timu yetu ya taifa. Hili naomba nieleweni. Haiwezi sisi kila siku tukicheza na timu tunaambiwa hii imetufunga timu kubwa. Kwa sababu sisi tumefungwa na Morocco, kila Mtanzania unasikia anakuambia tumefungwa na timu kubwa. Ukiondoa Morocco namba 1, namba 2 Afrika nani? Senegal, si ndio?
Anaanza Misri namba 1, namba 2 Morocco.
Asubiri watu waenda sasa. Anaanza Misri namba 1. Sawa? Afrika. Anakuja Morocco namba 2.
Namba 2, yes.
Namba 3 ipo Senegali.
No, Senegal ya 5.
Senegali ya 3.
Ya 5.
Tuangalie.
Anakuja kutoka yule anakuja Tunisia, anakuja Algeria.
Senegali ya 3 anakuja Tunisia ya 4.
Tuende.
Kaangalie vizuri. Nakuja hapo kwa Senegali hapo na Morocco, maana hawa wamefatana hapa na pointi zao sio nyingi. Sisi tumefungwa na Morocco, tunasema tumefungwa timu kubwa. Tunalala vizuri, Mama Samia akaweka ulinzi mzuri. Tunasema tujipongeze kufungwa na Morocco.
Na amani tunayo.
Na amani tunayo sisi. Sudani wana vita. Wananchi hawatulii, wanakufa kila siku. Wameenda kumfunga Senegali.
Golikipa Mustafa wa Azam.
Wanaenda kumfunga Senegali na golikipa anatoka kwenye ligi hii, Mustafa Azam. Alafu unasema sisi tufurahi eti tumefungwa na timu kubwa. Kwa hiyo Tanzania itamfunga timu kubwa mwaka gani? Hebu tuulizane wote.
Labda ni ahadi hiyo.
Kwa sababu kila siku tunapewa ahadi. Sawa? Na makusudi watu tunaona mipira Ulaya, wapo wa Tanzania wanacheza Ulaya kuliko hao wanatuletea Tanzania magumashi. Wanatuletea mnoga, timu imeshuka daraja, haje kucheza timu ya taifa. Na wakati hapo kuna mtu mmoja anaitwa Hassan Afifu. Alikuja ndani ya ardhi hii. Akaenda ndani ya shirikisho. Sisi tunajua hayo. Hassan Afifu ana watoto watatu. Wawili wanacheza Bundesliga Ujerumani wa Tanzania. Mmoja yupo Italy, akasema waiteni hao. Kutokana watoto wale watakuwa watoi percent waondoka Ulaya kweli, hawaitwi timu ya taifa. Kuna mtoto mmoja kachukua uraia wa Arabuni baada ya sisi tumuite. Kombe la dunia wa Arabu uliona alicheza Mtanzania.
Yeah, alicheza.
Hamkuona Mtanzania anacheza kombe la dunia.
Alicheza. Alicheza.
Baada hapa yeye mwenyewe anaujua anasemaje? Mimi Mtanzania lakini timu yangu ni iti. Kwa hiyo tuondoe kwa hiyo TFF waondoe kwa Sumba. Tunawataka wale wa Tanzania wanaocheza kweli waje. Sisi tushachoka kuwa kichwa cha mwandazimu.
Nasoro, kuna wachezaji wanafanya vizuri sana kama Selemani Bwenzi. Hakuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini kila mechi yake ukiangalia King Gold, Selemani Bwenzi anafanya vizuri na anafunga. Pengine labda hii ndio sababu ambayo naizungumzia.
Pili, sisi hivyo kuna mengi sana inabidi tuongee. Tunasema sisi Tanzania tuna maendeleo. Tunaenda kushiriki hii mara ya 4. Tunamsifu Karia kaenda mara ngapi?
Karibu. Mara 4.
Mara 3. Si ndio? Kaenda mara 4 Karia.
Mara 4, mara 4.
Mara ya mwisho Tanzania mwaka 80. Sawa? Ndio ilienda kucheza kombe la Afrika. Wale wa mwaka 80 walienda, wamerudi hawana pointi. Huyu Karia toka tumeenda sisi tumerudi tuna pointi. Sasa hatuna pointi. Kwa hiyo tuna pointi gani mwaka 80 na mwaka huu? Kwa hiyo tusikae mtu kusema mtu ana maendeleo, maendeleo yake hayapatani. Ukisema maendeleo nchi hii anayo Simba na Yanga maendeleo. Maendeleo anayo Simba na Yanga, sio ya Karia. Kwa hiyo maendeleo ya Simba na Yanga msimpe Karia maendeleo yake.
Si ndo kwa kipindi ambacho yuko madarakani hizi timu zinafanya vizuri.
Maendeleo ya Karia inabidi timu ya taifa ifanye vizuri. Maendeleo ya Simba na Yanga tabaki kwenye viti wao. Kwa mfano sisi watu wa Yanga tunaongea kama leo injinia, hakuna mtu mwenye maendeleo Yanga Afrika kama injinia. Yanga ilishia hatua ya robo finali. Injinia akaenda kucheza hadi finali. Ndio yeye mwenye maendeleo. Kwa hiyo na yeye huyo Karia kama mnataka tumpe maendeleo, haitoi timu ya taifa tulipoishia. Mwaka 80 tulirudi bila ya pointi na mwaka huu mpaka leo hatuna pointi. Yeye aende akalete mapointi hapa tutampa sifa. Ila kwa hapo bado ipo vile vile. Kama Tanzania mwaka 80 na mwaka huu kwenye mpira ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo unamwambia nini sasa Rais Karia?
Kama akaishiwa mbinu aachie ngazi. Kama akaishiwa mbinu aachie ngazi, apishe watu.
Ana sawa.
Watu hapo. Nataka nikwambie watu hapo, kamwangalia Samuel Eto'o. Samuel Eto'o kaenda Kameruni ishashuka kabisa imepoteana. Samuel Eto'o kaenda kainyanyua na akatoa hela yake mfukoni. Timu ya taifa inasafiri inaenda kucheza, hakuna shabiki hata mmoja aliyokwenda zaidi ya Doko Mwembe mchambuzi.
Kwa hiyo kama itawezekana Popa pia Mbwana Samatta apewe.
Sio? Wapo wachezaji wengi hapa wapo.
Akistaafu.
Yupo Mbwana Samatta, yupo Ally Mayai. Sio?
Tembe.
Watu wa mpira wamecheza mpira. Mpira unahitaji mtu wa mpira. Hatutaki mtu ametoka kucheza makopo huko je kuongoza mpira.
Mtu ametoka?
Kacheza timu gani Karia? Si nitajie kwa sababu sisi tumecheza mpira na wakubwa zetu wanakuja tumewaona. Ana nyuma huko tunasikia story. Yaani je Karia story akachezea timu gani?
Bwana, mimi niweke zangu nukta hapa Nasoro, nikushukuru sana.
Asante sana.